Lakini tunaambiwa kwamba mvua kubwa, mafuriko kila kona Mwanza, mvua kubwa, mafuriko kila kona Mwanza. Na katika habari picha hapa tunaona ni baadhi ya majengo na miundombinu vikiwa vimezingirwa na mafuriko katika eneo la Mkuyuni jijini Mwanza mara baada ya mvua kubwa kunyesha hapo siku ya jana. Lakini habari zaidi utaipata ndani ya ukurasa wa 17. Tunaona wananchi hapa wengine wakiwa wamekunja suruali zao hivi kama wanavuka mto, lakini wamama wakiwa wameshikilia nguo zao bwana, wakiwa
Mandala mikononi.
lakini hawa wao hawajaacha ndala, wao wamezibeba mkononi.
Hawajachandala wameo.
Sasa tunaona mvua ambazo zimekuwa zikiendelea kunyesha hivi sasa zimezidi kuleta athari katika maeneo mbalimbali.
Ni kweli.
Hata hapa Morogoro, daraja ambalo linapatikana pale Mikumi, ambalo linaunganisha tuseme kati ya linaunganisha wale watu ambao wanatoka maeneo huko mikoa ya Morogoro, Dar, Tanga, wapi kuelekea Iringa kule, kuelekea mikoa ya kusini, kuelekea mikoa ya kusini kule, kuelekea mikoa ya nyanda za juu kusini, imekuwa ni changamoto kutokana na lile daraja kukatika, na hii yote ni kwa sababu ya mvua ambazo zimeendelea kunyesha.
Ya kusini.
Kwa hiyo tunaweza kuona madhara makubwa ambayo yanasababishwa na hizi mvua, lakini mimi nadhani huu ni wakati ambao serikali inapaswa kufanya jitihada ikiwemo kufanya utafiti wa kina katika haya madaraja, kwa sababu ni kweli haya madaraja yanaweza yakawa yanajengwa kwa ubora pale ambapo yanakuwa mapya yanajengwa kwa ubora, ni sawa, lakini kadri ambavyo nyakati zinazidi kwenda, nadhani inapaswa walau iwe inafanyika tathmini ya kuwa yanakaguliwa mara kwa mara haya madaraja, yaani hata baada ya kipindi kimoja cha mvua, je, haya madaraja yanaendelea kubaki katika ubora ule ule? Ili kama kuna mahali tayari ubora wake umeanza kutindika, maanake waanza kufanya marekebisho mapema kabla madhara hayajawa makubwa, kwa sababu tunapozungumzia daraja kukatika, tunapozungumzia mafuriko, maanake tayari kuna athari ambazo zinajitokeza hapo. Shughuli za uchumi zinasimama, watu ambao walitakiwa wafanye shughuli za usafirishaji wanashindwa kwenda, na unakuta wale ambao wanafanya shughuli za usafirishaji wengine wamebeba bidhaa ambazo zinaharibika pale ambapo wanaendelea kusubiri kwa muda mrefu ili mpaka hilo daraja lije litengenezwe, maanake tayari wanaingia katika hasara. Kwa hiyo ni wakati ambao wanapaswa kuwa wanayafanyia tathmini ya mara kwa mara